Simama tukaimbe paradiso, simama tukaimbe paradiso, oh simama tukaimbe paradiso, oh simama tukaimbe paradiso, oh simama, simama, oh simama, oh mama simama, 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 oh dada simama, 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 oh simama, oh simama, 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 baba, oh. Ninajua kinachofanya moyo wako ubakie kwenye mateso na mahangaiko mengi. Ninajua wahubiri wameharibu sana moyo wako kwa mahubiri ya kukutazamisha sana ulimwengu. Wamesahau kwamba Mungu anahitaji sana roho yako. Wamesahau kwamba roho ikimpendeza Baba, hata hayo mengine hayawi na thamani tena. Zaidi ya yote, hawajui roho yako ikimpendeza Bwana, hata vitu vya ulimwengu vitajipendekeza kwako. Lakini hata usipokuwa navyo, ule uzuri wa Bwana unautosheleza moyo. Wamekuambia kutokuwa na mtoto ni mkosi, mimi nasema simama tukaimbe paradiso. Wamekuambia kutokuwa na gari ni laana, mimi nasema simama tukaimbe paradiso. Wamekuambia kutokuolewa ni mkosi dada, mimi nasema simama tukaimbe paradiso. Uwe navyo usiwe navyo, nasema simama tukaimbe paradiso. Biblia inasema mkono ukikukosesha ukate, kuliko ukawa nayo yote miwili, lakini ukaingia jehanamu. Ni heri ukaingia nao mmoja. Biblia inasema jicho likikukosesha ni heri uling'oe hilo jicho. Inasema ni heri uingie chongo kwa Baba kuliko uende jehanamu na macho mawili. Kama irumi viungo vyako, itahurumiaje vilivyo nje yako? Kama irumi viungo vyako, itatishikaje wewe kutokuwa na mtoto? Kama ihurumi viungo vyako, itatishikaje wewe kutokuwa na mume? Mwanangu simama, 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 uwe navyo usiwe navyo, mwanangu simama, hivyo vinapita.
Kitambo. Simama tukaimbe paradiso. Simama, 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 mama, simama, simama, ndugu yangu simama, kijana simama, oh, oh, hata kama mambo hayako sawa, kumbuka sana kusimama, kumbuka sana kusimama, kuishi maisha ya kwenda paradiso. Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kilichojaa ndani ya wahubiri wa sasa ni wachumba, magari na kwenda Ulaya. Hivyo ndivyo watamanivyo, ndivyo vijazavyo mioyo yao. Ndiyo maana unaona kila kona vinazungumzwa. Maisha ya usafi sasa yamepumzishwa, hata yakiongelewa yanaongelewa kidigitali. Ukifika tu haraka sana kupata wachumba, kupata magari, kupata utajiri, kwenda Ulaya. Wamesahau kwamba wewe umekuja una matatizo ya moyo. Wewe maisha yako yana dhambi. Shida ulionayo sio vitu vya ulimwengu, bali ni kwa sababu maisha yako, roho yako ni chafu, na ndio maana iko kwenye mahangaiko. Mwanangu, simama uishi maisha ambayo unaweza ukaingia nayo paradiso, uone kama utaona tena kuna upungufu wa vitu vya maisha haya. Kwanza ndipo utavidharau na kuwaonea huruma wanaohangaika navyo. Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume, anakungoja mwanangu, anasema simama, jikaze, pambana. Sio rahisi. Dunia nzima imegeukia vya ulimwengu, wahubiri, waimbaji wote wamegeukia vya ulimwengu. Mbingu, Yehova anasema simama, anasema simama, simama mwanangu, pambana peke yako, haitakuwa rahisi kweli. Wote wamegeukia vya ulimwengu, na ukileta injili hii na maisha haya, wanakuona wewe umeleta injili na imani ngeni. Mwanangu, simama, simama, mbingu ziko nyuma yako, simama, Mungu yuko nyuma yako, simama, ufalme uko mbele yako. Simama hata kama utakuwa peke yako kwenye mji, simama hata kama utakuwa peke yako kwenye mkoa ama kwenye nchi, simama hata kama wachungaji, maaskofu, manabii, mitume na wahubiri wote wanaojiita ama kuitwa wakubwa, hata kama wote wote watadharau imani yako, simama, simama ukaimbe, simama tukaimbe paradiso. Baba, simama, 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 twende, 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 jifunge kiuno, jifunge kiuno, simama, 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 simama.